Assalamu alaikum guys, leo tunataka kupika vitu zinaitwa kusa, na hizi ni dania ama coriander leaves, na kuna hii tomato, tutaweka kidogo tomato na onion kiasi yake, na kuna hii mince meat tutaweka, na kuna hii garlic tutaweka, kuna mchele rice tutaweka, then kuna hizi maji cubes tutaweka, maji sijui maji mimi Waiguru wanazitanga maji, na kuna hii tomato paste tutaweka, na kuna pilipili tunaweka. Sasa ile kitu tunahitaji kumix hizi vitu zote hapa, na kuna kitu nimesahau, mafuta ya olive oil nimesahau. Ya, tunahitaji mafuta ya olive oil ndio tuweze kumix hizi vitu. Tunaweka mchele, hizi vitu zote zinapaswa kumixiwa hapa, tunaweka hivyo nyama namna hiyo. Then tunahitaji hii coriander seed, not coriander seed, coriander leaves, dania, then olive oil, alafu tuna mix. Tuchanganyishie hapa, unaichanganya mpaka ichanganyike vizuri. Kuna watu wakikuja huku Gulf wanga wanakataa kupika na wanasema hawajui. Once umesema hujui kupika ama ukikataa kupika, unakosa ile chance ya kufunzwa. Mimi nimelearn vitu nyingi sana huku kwa sababu sikuwa nikijua kitu kama hii Kenya. Kwa hivyo zile vitu nimelearn ni saa hizi nikienda kwa nyumba ingine kuuliza kazi na niseme zile vitu ninajua kutengeneza ama kupika, naweza nikajipigia bei ya mshahara. Na guys, Mwarabu ukiweza kumshika kwa chakula, basi unakuwa umeshika ndipo. Mwarabu hapendi kupika. Hii naona chakula yangu itakuwa nyingi kuliko kusa. Hizi ndio kusa mash, lazima utoboe shimo. Kwa hivyo sasa tunaenda kuingiza hii vitu hapa yote, tutaingiza namna hiyo, alafu tuendelee. Ya guys, tumetengeneza kama venye mnaona, tumejaza zote chakula ndani, ndio hizo. Na kuna mtu anaweza kuwa ako Kenya hajaiona vitu kama hizi, lakini hizi si vitu vigeni. Mtu mwenye ako Kenya, utu ni tumalenge twenye hatujakomaa. Sawa, tumalenge unatutoa tukiwa tunatoshana hivi. Hii ni chakula healthy sana. Hata mtu mwenye amefunga diet, mtu mwenye ako na shida na sukari, unapata mchele ni kidogo sana pale. Ile mchele tumeweka pale iko sawa. Kwa hivyo sasa tumeweka maji, kitunguu saumu ndio tumeweka namna hiyo. Hainanga vitu nyingi, na utapika kulingana na bosi wako venye anataka. Mimi Waiguru wangu atakangi uweke sijui manini manini, anatakanga tu hivyo venye unaona anatengeneza. Kuna watu wengine wanawekanga mpaka viungo. Haya, hapa ndio nawaambianga kujiongeza. Waiguru akikufunza kitu na wewe unajiongeza. Unaona ukiweka hizo mabaki hizo, ile supu inakuwa thick na inakuwa tamu kupindukia. Ndio maana Waiguru hata hizi akienda mahali haezi kula, hata zikiletwa huku zimepikwa nyumba ingine, zikiletwa huku hakulangi. Haezi, ashazoea zangu. Na hivi napika ndio alinifundisha, lakini kujiongeza ni lazima. Mpishi bora lazima ajiongeze. Sasa hii ni ya kujiongeza. Hiyo supu itakuwa mzito sana. Na guys, hakuna kitu ingine, hatuwekangi chumvi kwa sababu hizo maji ziko na chumvi. Kwa hivyo kama we ni mpishi usiwahi kosea uweke hiyo, ukiweka maji chakula unachunga sana. Maji inakuanga ina chumvi nyingi sana.
Tumeweka tomato paste yetu. Natumia kijiko yenye haifai, lakini ni sawa. Hizi zinafaa kuwa na maji mengi hivi, ziive, ile maji itabaki, zikikuliwa lazima zikuwe na supu. Kwa hivyo hizi zikienda kuiva, hii maji itakuwa imepungua na itakuwa sawa. Na hizo vitu haziwezi zikatoka ndani, hazitokangi unless sasa uzitake kuzitoa. Utaenda ukiongezea hii tomato paste kulingana na venye itachemka. Usiweke nyingi kabla haijachemka, juu ikichemka ndio itakuambia kama unahitaji kuongezea ama huhitaji kuongezea. Kwa hivyo guys, karibuni sana. Usisahau ku like video na ku hit notification ndio tukue tunakuwa na morali ya kuonesha vitu kama hizi. Najua unaweza ukalearn wewe kadama uko hapo, maybe uko Kenya, una plan kukuja huku, unaweza ukalearn na wewe kujua kupika kitu kama hii. Ndio ukijua ukifika huku na mshahara yako pia unapandisha. The more unajua vitu nyingi, the more pia pesa yako uko na chances za kupandisha. Unasema unajua hii na hii na hii. Kwa hivyo hata wakati unafanyiwa interview, unauliza mtu mwenye anapika kweli mshahara yake ni the same na hivi na hivi, unajiulizia. Hapo utasikia Mwarabu amekwambia kama unajua kupika tutaongea, ama anakuambia mtaongea kuhusu mshahara. Sasa ukikuja hapo unapandisha mshahara yako, kwa sababu mtu mwenye anajua kupika hafai kupika, mtu mwenye anapika na anaosha mshahara yake inafaa kukua juu. Kwa hivyo na ujue the same time una learn. Hata mume wako, kwani ukimpikia hivi na watoto wako, kwani sio vizuri? Si unaona? Hata utakuwa na umelearn kupikia familia yako. So guys, wacheni ziive, tuko pamoja. Bado zinaendelea kuchemka na zikangi sana. Punde sio punde zitakuwa zimeweza kuiva. Zinaendelea kuchemka. Yeah guys, sasa iko tayari. Unaona supu imekuwa mzito na supu imekuwa imepungua pia. So inakuwa namna hiyo. Hivi ndio inakuwa iko tayari. Unaweza ukajaribu uone. Ni tamu sana na ni chakula ya kushibisha.